Baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuwachukua watangazaji kutoka EFM, namzungumzia Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando, Bile Voba ameendelea kutusanua namna ambavyo Diamond anatumia pesa zake kuweza kufanya usajili huu ili kuendelea kuinua brand ya Wasafi Media. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameandika Diamond ametumia milioni 375, bado wengine wawili, alafu akamtag Sheikh Mansour. Baba Levo anatuambia kwamba Diamond bado watangazaji wengine wawili kutoka EFM anawachukua, na huenda tayari washakuwa kwenye makubaliano na huenda pia bado tu kutangazwa, kwa sababu ametuhakikishia hapa ametumia zaidi ya milioni 375. Wamemchokoza wenyewe Sheikh Mansuri anakifagia kituo, usajili wa milioni 375, kazi iendelee. So Diamond Platnumz kwa mujibu wa Baba Levo ametumia zaidi ya milioni 375 kuweza kuzidaka sign za watangazaji wa nne kutoka kwenye kituo cha EFM. Bado hujafahamu ni watangazaji gani wengine wawili, lakini mpaka sasa hivi ameshatangaza kuhusiana na Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando kuweza kuhamia Wasafi Media. Una maoni gani juu ya hii comment ya Baba Levo kuhusiana na pesa ambazo ametumia Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya usajili wa watangazaji wapya kupitia Wasafi Media? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV sasa hivi. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usiwe unapitwa na kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Fanya hivyo sasa hivi. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunatumia @SamMisago Instagram, Facebook na Twitter pia. Usisahau kuidownload application ya Farasi iwe kwenye simu yako na uitumie kwenye safari zako tofauti tofauti za hapa town, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Hii ni updates na hiki ndicho ambacho amekizungumza Bile Voba.